DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni Bruce Amani. Kwanza muktasari. Mamia ya askari waachiwa katika mabadilishano ya karibuni kati ya Urusi na Ukraine. Mahakama ya Korea Kusini yatoa waranti wa kukamatwa kwa Rais Yoon. Na WHO yasema bado nasubiri data za UVIKO-19 kutoka kwa China. Habari kamili. Kiev. Urusi na Ukraine zimebadilishana wafungwa wa kivita katika mabadilishano ya karibuni zaidi ya aina hiyo. Mamia ya wafungwa wameachiliwa huru kupitia mpango uliosimamiwa na Umoja wa Falme za Kiarabu. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema wafungwa 189 wa Ukraine, wakiwemo maafisa wa kijeshi, walinzi wa mpaka na walinzi wa kitaifa pamoja na raia wawili wameachiwa. Ameushukuru Umoja wa Falme za Kiarabu kwa kufanikisha mabadilishano hayo. Wizara ya ulinzi ya Urusi imesema askari 150 wa Urusi wameachiliwa huru kama sehemu ya ubadilishanaji huu ambao kila upande uliwaachia watu 150. Kilichosababisha kutofautiana kwa idadi hiyo bado hakijawa wazi. Urusi imesema askari wake kwanza walipelekwa kwenye mpaka wa nchi jirani Belarus, ambako walipewa msaada wa kisaikolojia na matibabu kabla ya kusafirishwa hadi Urusi. Urusi na Ukraine zimefanya mabadilishano kadhaa ya aina hiyo ya wafungwa wakati wa vita vyao vya karibu miaka mitatu. Berlin. Waendesha mashtaka wa Ujerumani wamewafungulia mashtaka watu watatu kwa njama ya ujasusi. Mshukiwa mkuu Dieter S anaaminika kuwa mwanamgambo mkongwe wa kundi la wapiganaji wanaoiunga mkono Urusi nchini Ukraine, ambalo Ujerumani inalizingatia kuwa la kigaidi. Waendesha mashtaka wanasema kwamba lengo kuu lilikuwa kuhujumu msaada wa kijeshi unaotolewa na Ujerumani kwenda Ukraine ili kuisaidia katika vita vya uvamizi wa Urusi. Mashtaka yanasema kuwa Dieter S alikubali kufanya mashambulizi ya milipuko na ya kuchoma moto maeneo tofauti nchini Ujerumani. Yanaongeza kuwa mshukiwa huyo aliyachunguza maeneo ambayo ni pamoja na vituo vinavyotumiwa na wanajeshi wa Marekani. Watu wengine wawili wanashukiwa kumsaidia mshukiwa mkuu kupanga njama hiyo. Wote watatu wana uraia wa Ujerumani na Urusi. Seoul. Mahakama nchini Korea Kusini imeidhinisha hati ya kukamatwa kwa Rais Yoon Suk Yeol ambaye alishtakiwa bungeni na kusimamishwa kazi. Ofisi ya uchunguzi wa ufisadi kwa viongozi wa vyeo vya juu imethibitisha kuwa mahakama ya wilaya ya Seoul Magharibi iliidhinisha hati iliyoombwa na maafisa wanaochunguza hatua aliyochukua Yoon ya kutangaza sheria ya kijeshi iliyodumu kwa muda mfupi mnamo Disemba 3. Hii ni mara ya kwanza hati ya kukamatwa imetolewa dhidi ya rais aliyeko madarakani nchini Korea Kusini. Yoon anakabiliwa na uchunguzi wa jinai kuhusu madai kuwa alikuwa kiongozi wa mpango wa uasi. Uasi ni mojawapo ya mashtaka machache ambayo rais wa Korea Kusini hana kinga. Haijabainika ni lini au vipi hati ya kukamatwa kwa Yoon itatekelezwa. Idara ya usalama wa rais ya Korea Kusini imesema itashughulikia hati hiyo ya kukamatwa kwa mujibu wa taratibu za kisheria. Mmoja wa mawakili wake, hata hivyo, amesema kuwa waranti huo ni kinyume cha sheria na batili. Geneva. Shirika la Afya Ulimwenguni WHO bado linasubiri ushirikiano kamili kutoka kwa serikali ya China ili kufafanua chanzo cha janga la UVIKO-19. Hii ni miaka 5 baada ya visa vya kwanza vya ugonjwa mpya wa mapafu kuripotiwa katika mji wa China wa Wuhan. WHO imesema jijini Geneva kuwa hilo ni sharti la kimaadili na kisayansi. Imeitaka China kutoa data zote ili wanasayansi waelewe chimbuko la janga hilo. Taarifa ya WHO imesema kuwa bila uwazi na ushirikiano miongoni mwa nchi tofauti, dunia haiwezi kuzuia na kujiandaa vya kutosha kwa magonjwa ya milipuko na majanga ya siku za usoni. Tangu kuanza kwa janga la UVIKO-19, China ilikuwa na wasiwasi kuwa ingelaumiwa kwa mlipuko huo duniani. Tangu wakati huo, serikali na vyombo vya habari vya serikali vimekuwa vikifanya kampeni kubwa ya maoni inayozingatia uwezekano kwamba virusi vinaweza kutoka nje ya nchi na sio kutoka China. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Rostock.
Maafisa nchini Ujerumani wametoa maelezo ya vitisho vya siku za nyuma kutoka kwa mshukiwa anayetuhumiwa kwa shambulizi la soko la Krismasi mjini Magdeburg. Wizara ya sheria katika jimbo la kaskazini mashariki la Mecklenburg-Vorpommern imesema mshukiwa huyo aliyetambuliwa kwa jina Taleb A aliashiria kuwa angefanya vitendo vya mashambulizi mara mbili kabla ya shambulio la Disemba 20 ambalo liliwaua watu watano na kuwajeruhi wengine zaidi ya 230. Mnamo Aprili 2013, daktari huyo ambaye alikuwa amekasirishwa na kile alichokiona kuwa ni kucheleweshwa kwa mtihani wake wa kitaalamu alimtishia kwenye simu mfanyakazi mmoja wa chama cha matibabu kuwa jambo fulani lingetokea ambalo lingegonga vichwa vya habari kimataifa. Katika tukio la pili, alimwandikia barua akimtishia mwendesha mashtaka mkuu wa serikali mnamo Agosti 15. Kinshasa. Kiasi wanajeshi 23 wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanakabiliwa na adhabu ya kifo au vifungo vya miaka 10 hadi 20 jela. Ni baada ya kufikishwa mahakamani jana, wakikabiliwa na mashtaka ya ubakaji, kuasi jeshi na uhalifu mwingine. Msemaji wa jeshi la Kongo, Luteni Kanali Mak Hazukay, amesema askari hao walifikishwa mbele ya mahakama ya kijeshi mjini Butembo katika mkoa wa Kivu Kaskazini. Vikosi vya usalama kwa miaka mingi vimekuwa vikipambana na zaidi ya makundi 120 ya waasi katika eneo la mashariki mwa Kongo lenye utajiri wa madini. Washington. Mazishi ya kitaifa ya Jimmy Carter, rais wa zamani wa Marekani aliyefariki Jumapili akiwa na umri wa miaka 100, yatafanyika katika kanisa kuu la Katoliki mjini Washington mnamo Januari 9. Hii ni kulingana na jeshi la Marekani. Rais wa Marekani Joe Biden, ambaye mwaka jana alisema Carter alimwomba atoe hotuba ya hadithi ya maisha yake kwenye mazishi yake, ameagiza kwamba Januari 9 iwe siku ya kitaifa ya maombolezo ya Carter kote Marekani. Maombolezo rasmi ya kitaifa ya siku 6 ya kifo cha Carter yataanza Jumamosi. Jeshi limesema mwili wake utasafirishwa kwa msafara wa magari kupitia mji aliozaliwa wa Plains jimboni Georgia. Msafara huo utasimama shambani alikokulia. Atazikwa Georgia Januari 9 karibu na mke wake Rosalynn Carter nyumbani kwao mjini Plains. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Mimi ni Bruce Amani, asubuhi njema.